Karibu katika kipindi cha Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegia. Mizani ya Wiki ni kipindi ambacho kinakupa mjadala wa kina wa hoja ambayo imegonga vichwa vya habari katika wiki inayomalizika. Na wiki hii imekuwa ni nzito kwa Watanzania baada ya kuondokewa na viongozi wa ngazi ya juu kabisa serikalini. Tunamzungumzia Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, lakini pia tunamzungumzia makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Hoja hii inatupa nafasi ya kumtizama Maalim Seif Sharif Hamad kwa kina zaidi, kwa maana ya uwezo wake katika siasa, na swali letu ni Zanzibar bila Maalim Seif Sharif itakuwaje? Hapa studio tumewalika wageni. Tunaye James Mbatia, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, tunamshukuru sana kwa kuwa nasi. Lakini pia tunaye Lukman Maloto, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa na pia mwandishi, na tunaye pia Ali Makame ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa pia kutoka kule Zanzibar. Tumshukuru sana kwa kuungana nasi. Lakini pia teknolojia itatuunganisha na Justin Kajerelo, huyu ni mhadhiri wa chuo kikuu cha UDOM pale Dodoma, na ni mtaalamu wa masuala ya sayansi ya siasa. Lakini kule Zanzibar pia teknolojia itatuunganisha na Ahmad Rashid, huyu ni kiongozi wa ADC. Swali letu ni lile, Zanzibar bila Maalim Seif Sharif Hamad.
Sisi NCCR Mageuzi tulimfahamu Maalim Seif na tulianza naye kwenye harakati hizi za siasa za mageuzi tangu miaka ile ya 91. Wakati tunaitisha kongamano la mabadiliko ya katiba Diamond Jubilee tarehe 11 na 12 mwezi wa 6 mwaka wa 91, siku ya Jumanne na Jumatano. Na upande wa Zanzibar waliokuja wakiongozwa na wakina Mzee Shabani Mlo, ilianzishwa kama huru, kamati huru ya mabadiliko Zanzibar. Kwa hiyo Maalim alivyokuja kutoka gerezani, tulishiriki kwake, tulizungumza naye, tulikaa kwake, tulijifunza mengi tukiwa sisi bado vijana. Ndio maana sisi NCCR Mageuzi tulitoa waraka kidogo wa salamu kwa ajili ya salamu za Maalim. Ningeomba niuseme kwa kifupi sana. Giza la ng'aza nyota nyingine ya mageuzi, Maalim Seif Sharif Hamad. Ni majonzi makubwa. Pole familia, pole Rais wa Zanzibar, pole ACT Wazalendo, pole Wazanzibari wote, pole Watanzania wote na pole wana mageuzi wote duniani. Ni tarehe 17 Februari 2021 majira ya saa 7 mchana, giza lilipotanda anga la wanamageuzi wote duniani kwa taarifa ya kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad. Giza lililowezesha nyota Maalim Seif Sharif Hamad kung'aa. Kweli mwana mageuzi mwenzetu, unang'aa mioyoni mwetu, japo macho yanabubujikwa na machozi. Akilini umetuachia maarifa mengi ya kuleta mageuzi kwa ajili ya utu wa wengi, hasa wa Tanzania. Tunakushukuru kwa taarifa zako nyingi ulizotushirikisha za mageuzi. Lakini zaidi ni ile ya tarehe 5 Januari 2021 kuhusu utajiri wa bara letu la Afrika. Nia tuliipata kama nguvu na moto wa kuendeleza mageuzi ya kweli duniani kwa ajili ya haki msingi za Waafrika kwa ujumla. Kwa kuwa maneno huwa hayatoshelezi kueleza hisia au wazo la binadamu, itoshe kusema umeiachia dunia urithi mkubwa wa kutambua haki kama msingi wa utu wa mwanadamu, hasa kwa Watanzania. Fikra na matendo yako ya mageuzi yataendelea kuchochea mabadiliko ya dunia katika kupata furaha ya kweli. Maalim, uliishi maisha shirikishi. Hata katika janga la korona, hukuchelea kutushirikisha maumivu yako binafsi. Ni haki na ni sawa sawa tukisema buriani Maalim Seif Sharif Hamad. Tulieleza haya kwa sababu mimi binafsi kwa zaidi ya miaka 30 sasa nimemfahamu Maalim kwa ukaribu sana. Na nimemfahamu Maalim kwa ukaribu sana kutokana na siasa zetu za mageuzi. Tangu sisi tukiwa na NCCR huku kama kamati ya mabadiliko ya katiba na wao wakiwa na kamati huru ya mabadiliko ya katiba kule Zanzibar. Mpaka mwaka 92 tukaanzisha mfumo wa vyama vingi vya siasa, tukiwa tunakutana kwenye vikao mbalimbali, kushirikishana mawazo mbalimbali kwenye chaguzi zote kuanzia 95 mpaka huu uchaguzi uliopita wa 2020. Tumekuwa kwa karibu tukishirikishana mambo mbalimbali, fikra mbalimbali, hata migogoro ikiwa inatokea hiyo kwa njia iliyochanya ili kuweze kupatikana maendelezo ambayo ni endelevu, ambayo ni bunifu yenye kuaminiana. Kwa hiyo Maalim kwake swala la kuleta jamii kwa pamoja, swala la maridhiano, Hasa maridhiano ya kisiasa, ambayo naamini kwenye maridhiano ya kisiasa utaingia kwenye vyombo vya maamuzi ambavyo vitaifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Maridhiano ya kuhakikisha jamii na kuwa pamoja na kukuza utu wao, Maalim aliliamini sana hilo. Ndio maana unaweza kuona yale maridhiano yalikuwa yanafanyika Zanzibar, ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini mpaka ikafikia maridhiano yake na Amani Karume yakiwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF wakati huo 2009, na Amani Karume rais wa Zanzibar, wakakubaliana namna ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Kwa hivyo leo hii huwezi kuzungumza serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar bila kumzungumza Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hivyo ni urithi mkubwa aliotuachia, na isitoshe aliandika vitabu na vitabu vipo ambavyo vinaelezea mambo mengi, historia kubwa nyingi. Kwa hivyo tumchukulie Maalim kama mwana mageuzi wa dhati, na yale mema yote aliyoyafanya tukiyatumia vyema, ninaamini Tanzania yetu na hasa Zanzibar itakuwa sehemu iliyo salama kwa kizazi hivi na vizazi vinavyokuja.
Nikushukuru sana Mbatia kwa kutuanzishia namna ambavyo unamtambua na kumwelezea Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ametangulia mbele za haki. Hebu niende kidogo Zanzibar kwa Hamad Rashid, kiongozi wa ADC. Hamad, ukimtizama Maalim Seif Sharif, Mbatia hapa anasema huwezi kuzungumzia serikali ya umoja wa kitaifa bila kulitaja jina lake. Leo hayupo Zanzibar bila yeye, tafsiri yake nini kwa upande wako?
Kwanza nataka na mimi niungane na ndugu Mbatia kuwapa pole Watanzania wenzangu wote kwa misiba miwili mikubwa ya mhandisi William Kijazi ambaye mimi bahati nzuri nimefahamu sana wakati nikiwa mbunge hapo, tukwenda India kutibiwa akiwa balozi pale, alinishughulikia sana lakini vile vile ni wape pole Watanzania wenzangu na hasa Wazanzibari kwa kifo cha muasisi wa mageuzi Zanzibar na Tanzania kwa jumla, Maalim Seif Sharif Hamad. Kama mnafahamu, mimi nimefanya kazi na Maalim pengine kuliko wote hapo, maana Maalim tumeanza 77 wakati tuko kwenye mfumo wa chama kimoja na unakumbuka huko nyuma vile vile tulifukuzwa kwenye chama. Sasa kabla ya kufukuzwa kwenye chama, wakati tuko ndani ya mfumo wa chama kimoja, tulikuwa tunaona kabisa kunahitajika mageuzi, na moja sababu ya kubwa kufukuzwa mwaka 1989, 89 ndio tarehe 13 Mei, ilikuwa ni sababu kwamba tunaonekana tuko ndani ya chama kimoja, lakini bado tuna fikra za mageuzi. Tukafukuzwa watu 7 pale, ndio msingi wa kwanza kuweza kukaa hasa, tukaanza kufikiria namna gani tunaweza kupata mageuzi Tanzania, na hasa kwa wakati ule tulikuwa tunatazamia Zanzibar. Maalim wakati yuko jela, mimi nilipata bahati ni kutuma Uingereza kwenda kuandika katiba ya kwanza ya chama cha upinzani. Tukaandika katiba ya ZUF, Zanzibar United Front, mimi na marehemu Abraham Babu ambaye hatimaye alikuja akajiunga na NCCR Mageuzi. Kwa hiyo nasema namfahamu Maalim katika malengo kwamba alikuwa anataka kabisa kuiona Zanzibar na Tanzania kabisa ina mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kama unafahamu Zanzibar tuna historia ndefu sana ya mfumo wa vyama vingi vya siasa toka wakati wa ukoloni. Hilo la kwanza. La pili, Maalim ni mhubiri sahihi kabisa au halali wa amani na utulivu. Na unakumbuka kabisa katika chaguzi zote ambazo ameingia Maalim, kwenye CUF tulikuwa tuna claim tu ameshinda, lakini hapewi ushindi, lakini bado anakubali turudi kwenye meza ya mazungumzo. Na mimi nikiwa mara nyingi katika mazungumzo yote yale ya mwafaka nilikuwa kama makamu mwenyekiti wa kamati ya mwafaka. Ya kwa mwenyekiti ni makamu mwenyekiti, mishaka yote ambayo tumeifanya. Na kwa wakati mwingine tulikuwa tunakubali, hata anasema Maalim tukubali kwa mradi tu nchi ibaki katika amani. Nakumbuka 2001 wananchi wasiopungua 2000 walikuwa wakimbizi kutoka Tanzania, kutoka Tanzania wakaenda Kenya. Ni mara ya kwanza katika historia ya Tanzania kuzalisha wakimbizi. Lakini vile vile ilitokea vifo vya watu wasiopungua 46. And yet Maalim akasema hapana, tuingieni kwenye mwafaka, tukubaliane, yaishe, tusonge mbele. Huyo ndo Maalim Seif. Sasa anatuachia nini Maalim Seif? Anatuachia legacy ya hali ya juu sana.
Tumesema kwamba Maalim Seif Sharif Hamad kama mwasisi wa serikali ya umoja wa kitaifa leo hayupo. Bila yeye unaitizamaje Zanzibar, na hasa ukiangalia masuala ya upinzani na mageuzi kwa ujumla?
Asante sana. Maalim ametuachia urathi. Katika kauli yake ya mwisho alisema hivi, tumepata mtoto, mtoto huyu anahitaji kulelewa. Kazi yetu sasa ni kumlea mtoto ambaye tumempata, mwafaka, maelewano, amani, upendo Zanzibar. Hiyo ndio kitu alichotuachia Maalim. Na mimi nasema ametuachia kitu kikubwa.
Kizito hakitaki maneno, kinataka vitendo. Na hili nafikiri ndilo alilosema. Huyu mtoto anataka kulelewa, na ili tumlee lazima tukubaliane kabisa, tuache tofauti zetu za kisiasa, tuache tofauti zetu za kidini, tuache tofauti zetu za kikabila, kila kitu tuweke maslahi ya taifa mbele, tumlee mtoto huyu wa amani aendelee kuishi na kuendelea. Na nilisema hili kwa sababu 1984 Mzee Ali Hassan Mwinyi alipoingia Zanzibar akaunda serikali ya umoja wa kitaifa almost. Maalim Seif akawa chief minister. Kulikuwa na kauli ikisema hivi, Zanzibar ni njema, anayetaka aje. Mabadiliko makubwa sana yalipatikana katika kipindi kifupi sana. Tukafight sana kwamba Mzee Ali asiondoke Zanzibar ili tuendelee na amani. Unfortunately akaondoka, tukarudi hata uchaguzi wa chama kimoja haukuwa salama. Kwa hiyo nahisi tunahitaji mtu ambaye ni makini sana katika kusimamia yale aliyotuachia Maalim.
Asante.
Amemtaja rais wetu atajitahidi, lakini nasema na sisi wanasiasa wengine wote lazima tushiriki kwa pamoja, tusimamie jambo hili la kutunza amani na utulivu, lakini kusimamia maafikiano mwafaka tuliopata katika serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi nafikiri ndo zawadi tunataka kumpa Maalim ni hiyo, hatuna nyingine. Ndio ametuachia hicho, lazima tukilee, lazima tukubali kusacrifice katika kufanya hilo.
Asante. Hamad Rashid, nakushukuru sana kwa maelezo hayo ya awali. Nije hapa studio kwa Ali Makame. Maalim Seif Sharif ameacha mtoto, mwafaka, amani na hayo mengine yote aliyoyasimamia kwa maelezo ya Hamad Rashid pale na Mbatia. Unaona hicho alichokisimamia kinaenda kupata uhai?
Na pamoja na yote, na mimi naungana na wenzangu kutoa pole kwa Tanzania wote, lakini vile vile kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano namna ambavyo kuwa waliushughulikia msiba huu. Kwa kweli namna walivyoendesha mazishi yaliwafanya watu waweze kukumbuka mapema sana huyu mtoto aliyeachwa na Maalim Seif, kwamba umoja, upendo na mshikamano ndio msingi wa kuliendeleza taifa letu la Zanzibar. Kwa hivyo naamini kwamba Maalim kafanya jambo kubwa, lakini kama sio misingi mizuri iliyojengwa na serikali zetu mbili, pia misingi hii isingejengeka, kwa sababu Watanzania twashukuru tumekuwa na ustaarabu viongozi wetu wa kubadilishana madaraka. Leo anakuweko huyu yule, kesho anakuweko yule na mwingine, ndio hivyo ambavyo kwa inakuwa. Lakini tukija katika historia ya Zanzibar, kuna viongozi wengi ambao kwa wameshaacha dunia. Kwa mfano, wakati alipofariki au alipouliwa Abeid Amani Karume, ilikuwa ni kipindi kimoja kizito sana, lakini kutokana na ustaarabu wa Zanzibar, kutokana na ustaarabu wa Tanzania na kuweza kujua thamani ya amani, waliweza kulichukua jambo hili wakaiacha Zanzibar ikawa salama. Matokeo yake pakatengenezwa akina Maalim ambao kuwa wamekuja kuendeleza suala hilo. Kwa hiyo Maalim alipofikia na Mwenyezi Mungu kuchukua roho yake, ni kuonyesha kwamba jukumu lake yeye limemaliza kwa Mwenyezi Mungu. Na kawaida mwanadamu yoyote anapoondoka duniani huwa ameshafanya kile ambacho kwa ametumwa. Na yeye Mheshimiwa mzee wetu, Mungu amrehemu, Maalim Seif, pamoja na yote ambayo kwa yamezungumzwa na wenzetu, lakini pamoja na yote ambayo kwa amefanyiwa, kuweza kukubali umoja wa kitaifa akiwa na wawakilishi wachache sana, kwa kweli ni kuonyesha kwamba thamani ya umoja ameijua, lakini pia alijua kwamba sasa hivi kuna nafasi nzuri ya kuweza kuungana na mtu ambaye kuwa amemwamini zaidi kuliko waliopita, kwa sababu waliopita amemwamini, lakini ukamwamini zaidi kwamba ataulinda umoja na aweze kufikisha pale tunapotaka. Kwa hivyo mtoto kweli amezaliwa, lakini sio kwamba amezaliwa tu, anaendelezwa, kwa sababu tayari amani kwa Tanzania ilikuwa ni kitu kipo,
Kwa unaona kabisa Zanzibari watamlea huyo mtoto aliye
watamlea. Sasa hapa uzito ambao kuwa upo ni huyu baba ambaye kuwa yupo na baba wa mtoto huyu kuweza kumlea vizuri Mheshimiwa Hussein, na kwa dalili zinazoonekana tunaamini kwamba anaweza akamlea vizuri, hatomfanya kama mtoto wa kambo.
atakumfikisha. Nakushukuru sana. Niende kule Dodoma kidogo kabla ya kuja kwa mchambuzi wetu hapa Lukman. Kajerero, bila shaka unatupata.
Naam.
Na kama umewasikia wazungumzaji waliotangulia, nikupe nafasi na wewe kumtizama Maalim Seif Sharif ambaye anatajwa kama mwasisi wa serikali ya umoja wa kitaifa, mlezi wa mtetezi wa amani na demokrasia.
Ndio, nawapata vizuri kabisa.
Wewe kama mtaalamu wa masuala ya sayansi ya siasa unamzungumzaje?
Naam, asante. Kwanza nami ni kama watangulizi wangu walivyopata kuongea, nichukue nafasi hii kuwapa pole Wazanzibari, lakini pia Watanzania kwa ujumla kwa misiba hii miwili mikubwa, kwa maana ya msiba wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar pamoja na katibu mkuu kiongozi ndugu Kijazi. Basi baada ya hivyo nirejee sasa kwenye mada kumwangalia Maalim Seif Sharif. Namwangalia kama mzazi kweli wa mfumo wa serikali uliokuwepo Zanzibar sasa. Namwangalia kama mwanamapinduzi kwa maana ya kwamba kwa kiasi kikubwa simu imekata.
Tunakusikia Kajerero, unaweza ukaendelea.
Simu imekata.
Tunakusikia. Wewe unatusikia?
Hello?
Hello? Haya, wakati mambo yanawekwa sawa kwa ajili ya kuendelea kumsikia Kajerelo, labda nirudi hapa studio kwa Lukman Maloto.
Hello?
Wewe umekuwa mchambuzi, mwandishi, ukiwatizama watu maarufu, ukiangalia wasifu wao na tafsiri ya maisha yao na legacy yao kwa Watanzania. Maalim Seif Sharif, una mtizamaje?
Ndio. Mi Maalim Seif Sharif Hamad, nikimtazama au nikimzungumza, na mzungumza kama siasa ya Zanzibar.
Seif Sharif.
Maalim Seif ni history ya Zanzibar, kwa sababu huwezi kuizungumza historia ya Zanzibar kwa mabadiliko yake ya nyakati kwa nyakati bila kumtaja Seif Sharif Hamad. Wakati Aboud Jumbe Mwinyi, rais wa pili wa Zanzibar, anavuliwa urais na vyeo vyote CCM mwaka 1984, Seif, jina la Seif lilitajwa kwamba alikuwa ni sehemu ya ambao walimsaliti Jumbe mpaka akafukuzwa. Kwa hiyo mwaka 84 amekuwa waziri kiongozi, lakini kumpata rais wa Zanzibar mwaka 1985 haikuwa rahisi kwa Idris Abdul Wakil kupata urais kutokana na nguvu kubwa ya ushawishi aliyokuwa nayo Seif Sharif Hamad, na kwa sababu watu wengi walitarajia kwamba yeye angeweza kuwa rais. Na mwaka 87 aliongea kauli fulani hivi ambayo imekuwa ni maarufu sana na ambayo inampambanua kwamba alikuwa ni mtu anatafuta nini kwenye maisha yake ya kisiasa, aliposema kwamba atawatumikia Wazanzibari iwe ni nje ya CCM au nje ya chama au ndani ya chama, serikali, ndani ya serikali au nje ya serikali, kwa sababu alichokuwa anakisimamia pale ni kwamba Wazanzibari ni lazima wawe kitu kimoja na kwamba watu wajiepushe na majungu, wakidhani kwamba wanamfitini Seif basi wajue wanaifitini Zanzibar. Mwaka 89 alizungumza hoja yake ya kwamba alikuwa anafanya mahojiano na chombo cha nje, akasema kwamba na lengo ni kupata mamlaka kamili ya Zanzibar. Utaona kwamba hiyo ni hoja ambayo mwaka 2015 kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 ndio ilikuwa ni hoja kuu, ajenda kuu ya Zanzibar, ya chama cha wananchi CUF, na yeye Seif Sharif Hamad akiwa ndo mgombea. Kwa hiyo utaona, angalia mwaka 89 mpaka 2015 bado msimamo ni ule ule, na amekuwa akihusika kwenye kila uchaguzi kutoka 85 mpaka 2000 na mpaka mwaka 1995. Mwaka 90 alikuwa yuko kizuizini, lakini mwaka 95 yeye ndo akawa ni mgombea mwenye nguvu mwaka 2000 na 2000, 2005, 2010, 15 na 20. Kwa hiyo utaona kwamba katika nyakati zote hizi au kwa miongo kwa takribani miongo minne, Seif amekuwa ndio mhusika hasa wa siasa za Zanzibar. Ndio maana nikasema kwamba ukimzungumza Seif unaizungumza hii siasa ya Zanzibar.
Kama ni movie ni kama ndio steering hivi namna hii.
Yes, na ukimzungumza Seif unaizungumza history ya Zanzibar.
Asante. Nikushukuru sana. James Mbatia, nirudi kwako. Maalim Seif Sharif akiwa ndani ya CUF waliingia mgogoro na kukawa na aina fulani ya mpasuko, na maamuzi akaonekana kwamba Profesa Lipumba ndiye mwenye dhamana ya chama kile, na yeye haraka akaenda zake ACT Wazalendo. NCCR Mageuzi, mliwahi kufikiri kwamba angewafaa zaidi kumchukua kama alivyokwenda ACT Wazalendo?
Unajua fikra za Maalim zilikuwa za kuunganisha watu wote pamoja. Maalim alizungumza na vyama, kwanza tulikuwa ndani ya Ukawa, kwa hivyo ilirahisisha zaidi hasa vile vyama vilikuwa kwenye umoja wa katiba ya Watanzania au katiba ya wananchi kuweza kuzungumza na Maalim. Ni kweli tulizungumza na Maalim katika mambo kadha wa kadha, akaangalia katiba yetu, akaangalia mitazamo yetu, akaangalia itikadi yetu, na walivyo kwenye mazungumzo hayo ikafikia hatua kwamba kwa kuwa sote tuko kwenye mageuzi, mahali popote utakapokaa basi tuwe na ushirikiano ambao ni shirikishi kwa ajili ya maendeleo ya lengo letu la kuhakikisha Tanzania inakuwa ni sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Na ndio maana licha ya kwamba Maalim alienda ACT Wazalendo, unaweza kuona kwamba ushirikiano uliendelea kuwa na Maalim binafsi. Hata ndio maana nimesoma hata wasifu wake hapa Matamu bado tulikuwa tunaendelea kuwasiliana, kushirikishana mambo kadha wa kadha, kwamba nilikuwa naona upinzani wa kisiasa sio uadui, kwa sababu kila chama cha siasa ni pinzani cha mwenzake kutokana na yale malengo makubwa ya kuweza kuchukua madaraka ya dola. Sasa kutokana na mtazamo huu wa kimageuzi wa Maalim, sisi tukawa tunaona ndani ya NCCR Mageuzi, hasa ukizingatia kauli ya Maalim alikuwa anasema haki. Haki ni msingi wa itikadi ya utu. Kwa hiyo nasema bado tuna lengo moja, malengo yetu ni shirikishi, na sisi itikadi yetu ni ya utu, kwa kuwa ni msingi wa kusema ni haki, na alikuwa anapenda sana kusema sawa sawa, yani zile fikra anazozisema akionyesha kwa usikivu, utulivu wa fikra, lakini ashakuja na msimamo wake, na lakini akuwa ni mawazo shirikishi. Tukaona basi Maalim tunaweza tukaendelea kwenda kushirikiana naye, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuwaleta Watanzania kwa pamoja, utu wao uweze kukua, fikra zao ziweze zikaheshimika, kwa hiyo kukuza utu na uhai wa binadamu. Na ndio sababu unaweza kumuona Maalim hata kwenye ugonjwa wake mpaka mauti yanamfika, aliweza kuishirikisha jamii ya Tanzania kuhusu ili janga la corona, namna gani ya kujilinda nalo, namna gani amemweka mke wake, namna gani ameweka walinzi wake, na yeye mwenyewe yuko namna gani. Kwa hiyo ni kiongozi aliyekuwa na uthubutu. Sasa kwa kuwa alikuwa na uthubutu na alikuwa hakati tamaa, tunaloweza kujifunza kubwa zaidi kwa NCCR Mageuzi ni kule kuaminiana kwa viongozi. Na ukishaaminiana kwa viongozi ina akisi au inashuka mpaka chini kwa wanachama wenu na kwa jamii kwa pamoja. Kwa hivyo sisi tumuishi Maalim kwa vitendo, tusimuishi Maalim kwa maneno tu, na tuchukue yale yote mema mazuri aliyoyafanya tuweze tukaendeleza. Unajua mwanadamu uwezo kuwa na maneno ya kutosha kuelezea hisia ulionayo dhidi ya mtu fulani, lakini kwa kuwa huyu alituachia na aliandika vitabu pia, kwa hivyo urithi wake upo, maneno yake yapo, matendo yake yapo. Ya tupasa sasa sisi tuchukue yote yale tuweza kuyaendeleza kwa nia njema ndani ya NCCR Mageuzi, nje ya NCCR Mageuzi na ndani ya jamii kwa ujumla.
Nakushukuru sana. Nirudi Zanzibar kidogo. Hamad Rashid, bila shaka bado uko nasi.
Ndipo.
Naam, Maalim Seif Sharif umemtaja kwa sifa nyingi, na kama mwasisi wa serikali ya umoja wa kitaifa, mtetezi wa amani na sifa kede kede.
Ndipo.
Nafasi yake kama makamu wa kwanza wa rais, bila shaka alikuwa amevaa viatu sawa sawa. Leo hayupo, unamwona nani kwenye nafasi hiyo, Ahmad Rashid?
Kwa kweli ni kuvaa kiatu cha Maalim sio rahisi. Kama nilivyosema ni mtu anatoka na historia ndefu na amefanya vitu vikubwa vingi. Kimoja, unahitaji mtu ambaye atakuwa na uvumilivu sana, utahitaji mtu ambaye mwenye busara ya kuunganisha watu, utahitaji mtu ambaye ana muono mpana wa kuangalia ni namna gani Zanzibar itaendelea katika chini ya umoja wa kitaifa, chini ya serikali ambayo sasa hivi inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kunahitaji mtu ambaye ana uvumilivu na ustahimilivu mkubwa. Basi mimi nafikiri ACT Wazalendo wana watu ambao wataweza kumudu hiyo kazi, lakini nasema si kiwango kile ambacho Maalim alimudu. Hiyo ndio kitu ambacho kinanipa mashaka kidogo.
Kwamba si kiwango kile, lakini naomba niombee dua chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mimi naamini wataweza kufanikiwa kwa sababu Dr. Hussein Ali Mwinyi ni mtu makini sana na anaelewa nini cha kufanya. Mimi naamini kabisa watapata mtu ambaye anaweza kuwasaidia kuendesha serikali vizuri, lakini ni lazima chama kiwe makini sana, kiweze kitafute mtu ambaye kwa kiasi fulani angalau nusu ya kiatu cha Maalim anaweza kukivaa.
Nikushukuru sana kwa mtazamo huo na nirudi hapa studio kwa Ali Makame na swali langu ni hilo hilo. Kukivaa kiatu cha Maalim Seif Sharif sio rahisi kwa maoni ya Hamad Rashid kule Zanzibar. Nini mtazamo wako?
Kwanza niwaambie Watanzania na Wazanzibari wasiogope, kwa sababu hata pale alipofariki Mwalimu Nyerere watu walikuwa na wasiwasi sana, mpaka wakatabiri kwamba pengine Tanzania itasambaratika na itaondoka katika umoja ambao kwa walikuwa nao, waingie sasa kwenye ukabila, kwenye ubaguzi, lakini sivyo ilivyokuwa. Kwa kweli Tanzania ikaimarika, wakatokea watu ambao kuwa naweza nikasema kwa sababu tayari kuna watu tumeshawapika, watu wameshapikwa kwamba huyu anaweza akawa pengine zaidi kuliko Mwalimu, huyu anaweza akawa zaidi kuliko Maalim Seif. Swala la msingi ni kujenga imani kwa watu wetu kwamba kwa sababu miongozo yote inatokana na katiba, inatokana na kanuni. Kwa hivyo naamini ikiwa katiba tulizonazo, utaratibu tulionao na imani tulionayo na hichi ambacho kwa amekiacha Maalim na wengine wakaendeleza kwa misingi ile ile, naamini tunaweza tukazalisha pengine Maalim Seif aliye bora kuliko aliyeondoka. Hata anapoondoka mtu, naambia Mwenyezi Mungu akupeni aliyekuwa ni bora zaidi kuliko aliyeondoka. Kwa hivyo kwanza tujenge imani kwamba kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukasema kwamba hakuna ambaye kuwa anaweza akavaa viatu vya Maalim. Lakini tukumbuke kwamba zamani kulikuwa hakuna Maalim. Watu wakapigania uhuru wakafika walipofikia, marais zaidi ya 8 sasa hivi, na kila leo nchi zinaimarika. Lakini hata hapa Tanzania bara watu hawakufikiria kwamba ingetokea mtu kama Rais Magufuli, lakini leo mpaka wengine wanataka aongezewe muda aendelee. Kwa hivyo naamini imani yangu inanipa kwamba kwa sababu Wazanzibari tumepikikwa kisiasa na mahali kuna vijana wengi amewapika kisiasa, inaweza ikachukua muda tu kuweza kufikia zaidi ya vile ambavyo kwa amefika yeye, lakini naamini tutampata mrithi ambaye kuwa tutaridhika naye, na hasa pale Mheshimiwa Rais Hussein atakapotumia imani ya dhati na hichi ambacho kuwa ameachiwa huyu mtoto ambaye kuwa ameachiwa na Maalim kwa nia safi kabisa, ikiwa atamlea vizuri, naamini watazaliwa Maalim zaidi ya zaidi.
Nikushukuru. Nikushukuru. Twende Dodoma kwa Justin Kajerero pale. Huyu ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Hamad Rashid tunamsikia anasema kukivaa kiatu cha Maalim Seif Sharif sio rahisi, lakini Ali Makame anasema tusiogope, wapo watakaopatikana, watainuliwa watu wengine. Alitoka Musa wakapatikana akina Joshua na wengine. Nini mtazamo wako katika jicho la sayansi ya siasa ukimtizama Maalim Seif Sharif na namna ambavyo mrithi wake atapaswa kuwa?
Naam, nikilitazama katika mlengo wa kisiasa naona kwa kiasi fulani nakosa upande hasa sahihi wa kusema niende upande wa Hamad Rashid au wa Bwana Makame. Lakini ukweli ni rahisi na sio rahisi, kwa sababu ukimwangalia Maalim Seif kama Maalim Seif na yachukulia maisha yake yeye kama mwalimu wa siasa, kwamba yeye kama yeye alikuwa ni mtu ambaye alitamani sana kuongoza taifa la Zanzibar, na ndoto yake imeanza tangu akiwa kijana, miaka ya 30 kwenda 40 mpaka miaka 77 anakufa, bado alikuwa na malengo, misimamo na mtizamo ule ule. Mara zote kila alipojaribu, kwa sababu siasa za Zanzibar zimekuwa za upinzani, tumeona mpaka kuna nyakati wanapishana kwa asilimia ambazo hazifiki moja, kwa pointi tu kiasi fulani, basi anapatikana mshindi. Maalim mara zote alikuwa akirudi kukaa kusikilizana, mpaka sasa tunaziona siasa zilizokuwepo kwamba wana serikali ya umoja wa kitaifa, lakini tunaona chaguzi nyingi zimeenda kwenye maongezi na maridhiano, mwafaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, Yeye hakika ndiye aliyekuwa injini hayo yote. Mwisho wa siku, pamoja na kutokuelewana, walikubaliana kutokuelewana hivyo hivyo, haikuwapelekea kwenye machafuko na hatua nyingine za migogoro. Sasa kwa swala la mrithi wake, upande mmoja tunaweza kusema ni sahihi kama alivyosema Bwana Makame kwamba katoka yeye, ni lazima aingie mtu na atakayeingia anaweza kuwa bora ama asiwe bora. Ni kweli kwamba kinachotawala wakati mwingine sio mtu bali ni mifumo. Tayari wanao utaratibu, wanayo katiba ambayo inawaongoza kwa wakati huu. Kwa hiyo unaona yeyote atakayeingia anao uwezo wa kuvaa viatu vyake na akatenda hata zaidi yake yeye. Lakini upande wa pili, kariba binafsi ya Maalim ni kitu ambacho inaweza kupita miaka mingi sana pasipo kupata mtu wa aina yake. Ni kwa nini? Ukiangalia watawala wengi tuliokuwepo nao katika nchi yetu wakati huu ni kizazi cha Mwalimu Nyerere, kama ilivyokuwa yeye. Aliwahi kuwa kiongozi wa juu kabisa wa Zanzibar, kwa maana ya waziri kiongozi. Ikafikia wakati akaondolewa katika ile nafasi, akanyang'anywa vyeo vyote alivyokuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi, akapelekwa kizuizini, akaishi gerezani kwa miaka zaidi ya miwili. Aliporudi akawa mwasisi wa siasa za vyama vingi, kwa maana ya lile vuguvugu la demokrasia. Akashiriki chaguzi 5 akiwa na chama cha wananchi CUF, na uchaguzi wa mwisho akiwa ACT. Bado Maalim tunayemwongelea alikuwa ni yule yule mwenye nguvu, aliyeaminiwa na Wazanzibari kwa kiasi kikubwa, aliyekuwa mpinzani mkubwa na hasa mtu aliyehatarisha sana usalama wa dola upande wa CCM, kwa sababu mara zote alikuwa ni kama anakaribia kuchukua, kama anashindwa kidogo, na mara zote alirudi kukaa. Kwa hiyo kwa kariba yake nikimwangalia, kiongozi tunaweza kumpata kwa maana ya makamu wa kwanza wa rais, lakini kuwa aina ya Maalim Seif sio jambo ambalo ni rahisi kwa kipindi hiki, ukizingatia maisha yaliyomkuza yeye kutokea akiwa ndani ya chama, uzoefu wake ndani ya serikali, uzoefu wake ndani ya vuguvugu hasa la upinzani. Sio rahisi sana kumpata mtu wa aina yake kwa wakati huu. Unaviona viatu vyake vikiwa ni vikubwa, atakayeingia itabidi kujifunza kwa kipindi, kwa sababu hata tukiongelea ACT ni sio chama, ni chama kipya, japokuwa upinzani sio mpya. Kwa hiyo kwa Wazanzibari, mapenzi waliokuwepo nayo, imani waliokuwepo nayo kwa Maalim, waliondoka wakimfata yeye. Inaonyesha kabisa haikuwa upinzani tu, Maalim alikuwa ni zaidi ya upinzani wenyewe.
Nakushukuru sana Justin Kajerero kutoka hapo Dodoma, tarejea kwako.
Asante.
Mbatia Kajerero naye anaungana na Ahmad Rashid kwamba sio rahisi, japo Makame anatutoa wasiwasi.
Niseme mambo mawili kwenye siasa. Na siasa ni dynamics, huwa sio static, hazikai pale, kuna mnyumbuliko katika siasa. Na mawili ni kuna suala la mfumo. Mfumo unaweza kusema katiba, sheria, kanuni na mambo mengine. Lakini kuna suala la utashi wa kisiasa, political will. Ukiangalia nchi kubwa kama Marekani, Trump aliyekuweko na mifumo yao ilivyo thabiti. Na ukiangalia Joseph Biden leo hii rais wa Marekani, unaweza kuona tofauti kubwa ya utashi wa kisiasa na mambo yanaendelea, hata kupambana na magonjwa kama corona na mambo mengine. Ukiangalia suala la maridhiano, tunafundishwa kutoka kwenye Montevideo Convention ya mwaka 1933 ya tarehe 26 ya mwezi wa 12 siku ya Jumanne, zile tabia kune za dola, suala la maridhiano. Leo hii tuna Tanzania kutokana na maridhiano ya Mzee Karume na Mwalimu Nyerere. Maridhiano yao wawili yakatupa Tanzania kwa muda mfupi tu. Maridhiano ya Zanzibar unamuongelea Amani Karume na Maalim Seif Sharif Hamad, utashi wa kisiasa wa watu wawili, japo katiba ilikuweko, mifumo ipo na mambo mengine. Na ndio maana unaweza kutata dua ya bunge inasema, E Mwenyezi Mungu utujalie hekima na busara ya kufanya maamuzi sahihi. Useme E Mwenyezi Mungu utujalie tutumie katiba, tutumie kanuni, tutumie sheria kufanya hekima na busara ya kufanya maamuzi sahihi. Kwa hivyo hapa hilo kubwa ili kuiendeleza na atakayepatikana mrithi wa Maalim upande wa Zanzibar, lazima kuweko na political will, utashi wa kisiasa. Na utashi wa kisiasa ukufanye uaminike. We kiongozi uangalie usoni uaminike, na ni pande zote mbili ziweze zikaaminika. Kwa hivyo, na ili uweze kupatikana hiyo, kunahitajika uvumilivu wa hali ya juu sana. Kwa hivyo ni kuomba Mwenyezi Mungu sasa aweze kuwajalia hekima na busara kuweza kupata mrithi wa Maalim, lakini uwezo kupata photocopy ya Maalim kwa upande wa Zanzibar. Na hiki ni kipindi cha mpito. Mimi nikiri kabisa kwa uzoefu wangu wa kisiasa itachukua muda Kuweza kupata uthabiti wa Maalim mwingine Zanzibar, yani sema Maalim mwingine Zanzibar ambaye atachukua ile nafasi yake na utulivu wa kisiasa na mambo mengine yote. Tuchukue yale yote mazuri tuyachukulie chanya, na yale ambayo ni hasi yaweze kutuonyesha, yatupanue fikra ya kuweza kuona hili swala la kuaminiana, swala la utashi wa kisiasa lipewe kipaumbele zaidi, na tujifunze sisi binadamu na hasa wa Afrika, tuzungumze mambo haya mazuri ya binadamu wakiwa hai. Tusizungumze tu mazuri watu wakiwa wameshaondoka duniani. Tuyachukue yale mazuri yote. Kama uliona kweli watu ni mazuri. Tumemzungumzia Maalim, watu wengi sana wamemzungumzia Maalim kwa mambo mazuri. Na kama tulimzungumzia Maalim alikuwa mzuri kiasi hicho, kwa nini wakati wote kulikuwa hakuna kumwamini Maalim kumpa serikali ya Zanzibar pale? Yaani vurugu zote zinatokea pale Zanzibar pale. Kwa hivyo tuangalie kwamba dunia hii itaendelea kuwepo, Tanzania itaendelea kuwepo, Zanzibar itaendelea kuwepo, sisi binadamu tunapita zaidi. Kwa hivyo tuangalie maslahi mapana ya Zanzibar, maslahi mapana ya Tanzania, badala ya kusubiri mpaka mtu amekufa unaanza kusema inna lillahi wa inna lillahi rajiun, badala ya kuangalia namna gani ya kukuza utu wetu, kwa kuwa Tanzania na Zanzibar ni yetu sote kwa maslahi endelevu. Badala ya kuzungumzia watu, tujadili mifumo zaidi na tujadili maslahi mapana ya pande zote, ili Zanzibar iwe sehemu salama ya kuishi, Tanzania iwe sehemu salama ya kuishi, na dunia iweze kuwa sehemu salama na nzuri ya kuishi, na tuondokane na ukiburi wa mimi mimi. Maalim kwa hili, kwa kweli mnaweza mkazungumza mahali, alikuwa na uwezo wa kusikiliza, uwezo wa kuunganisha. Udhaifu wa binadamu uko pale pale. Kwa hivyo tuondoe zile kasoro ndogo ndogo, tuchukue yale mazuri ya Maalim yaweze kuwasaidia Wazanzibari, yaweze kuisaidia Tanzania na yaweze kumsaidia rais wa Zanzibar hasa kipindi hiki, yaweze kusaidia chama cha ACT Wazalendo namna ya kumpata mrithi wa Maalim ili maisha yaweze kuendelea kwa ajili ya ustawi wa pande zote.
Lukman, katika jicho la kiuchambuzi, Maalim Seif Sharif alikuwa na shauku ya kuwa kiongozi wa ngazi ya juu kabisa kwa maana ya rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na mpaka mauti na mkuta hakufika kwenye kiwango hicho alichokitaka. Unadhani kwa nini aliendelea kugombea, anakosa, anakosa? Kwa nini unafikiri?
Kwanza mimi niseme jambo moja kwamba mimi siamini kwamba Maalim alitaka sana urais, ila alikuwa na sababu anataka itimie. Sasa na mtu ukiwa anatafuta sababu, kuna sababu unataka itimie, kama haijatimia lazima uendelee kupambana. Hilo ni moja. Lakini la pili, huwezi kuwa unagombea miaka yote alafu kama watu hawakutaki. Yani sisi tumeona kwamba kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chama cha mwenyekiti hapa James Mbatia, Augustine Lyatonga Mrema aligombea mwaka 95, mwaka 2000 akashuka, 2005 mwaka 2010 akaenda kwenye ubunge. Tulikuwa na John Momose Cheyo aligombea urais mara mbili, mara tatu akaenda kugombea ubunge.
Ubunge.
Umeona? Kwa hiyo mtu anapokuwa anagombea urais, kwa mfano hata James Lipumba, unaangalia jinsi ambavyo graph yake imekuwa ikishuka. Kwa hamu kwa hamu, alikuwa mwaka 2000 ndo alikuwa mshindi wa pili kwenye kiti cha urais. Mwaka 2005 alikuwa wa pili, 2010 akashuka, 2015 akagombea, 2020 kashuka.
20.
Kwa hiyo unaangalia, lakini muangalie Maalim Seif kila uchaguzi anapogombea jinsi ambavyo upinzani unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwa kumtendea haki au kukulinda heshima yake, ni lazima ukubali kwamba Maalim Seif sio kwamba ilikuwa ni yeye, Wazanzibari wenyewe walikuwa wanamtaka aendelee kugombea. Na ndio angalia mwaka 2015, samahani kidogo hapa nielezee kwa sababu tuna Ahmad Rashid hapa. Kulikuwa kuna mvutano kuelekea 2015 kati ya Seif na Ahmad Rashid. Kwa anagombea hapa ukatibu mkuu wa CUF. Ahmad alikuwa anataka pia naye ndo awe katibu mkuu. Alikuwa anaona kama Seif Sharif Hamad haipeleki CUF katika sura ile ambayo yeye alikuwa anaona inapaswa kuwa. Matokeo yake wakavutana. Ahmad Rashid alifukuzwa wanachama, akaenda nafikiri ndo akaenda kuanzisha ADC.
ADC.
Aligombea urais Ahmad Rashid mwaka 2015. Na angalia nini ambacho Ahmad Rashid alikipata na kaangalia kile ambacho Seif Sharif Hamad alikipata. Kwa hiyo ukipima yote hayo utajua tu kwamba Haikuwa kwamba eti huyu anagombea kwa sababu tu anapenda agombee.
Sasa kwa sababu tunaye Hamad Rashid, tumsikie Hamad Rashid. Umesikia mtazamo na maoni ya mchambuzi wetu hapa Lukman akijaribu kuangalia namna ambavyo mlikuwa ndani ya chama na Maalim Seif Sharif na ule mvutano. Tukumbushe kidogo na nisikie mtazamo wako kutokana na maoni yake.
Jambo jema alilosema. Kwanza niseme tu Maalim alikuwa ni taasisi yeye mwenyewe, na ndio maana ameweza kutoka chama cha CUF amekwenda ACT na bado ana watu. Tumetoka huko CCM tukotoka, tuna grupu letu lote lile tukatoka na watu. Nakumbuka mzee Mloa kwenye Kamneka alisema tunatoka sisi basi Maalim na CCM inakufa. Na kweli CCM ilipata tabu sana hata kama mfumo wa vyama vingi haukuweko. Kwa hiyo tulikuwa tuna move na watu kila wakati, na Maalim aliweza kumove na watu kila wakati. Kwa hiyo Maalim kama Maalim alikuwa taasisi. Kwanza hilo lazima ulikubali. Na ndio maana ametoka CUF na watu, amekuja ACT na watu, na maziko ya juzi yameshuhudisha kabisa ana watu wa kutosha tu. Sasa hilo lazima ulikubali kwamba yeye mwenyewe kama binadamu alikuwa kama ni taasisi. Lakini la pili, sisi katika ugomvi wetu haulikuwa huko ugomvi pase, ulikuwa ni wasiwasi. Ilitokezea tukasema Maalim wewe ni makamu wa kwanza, ni makamu wa kwanza wa rais, huku ni katibu mkuu wa chama, ili kukipa chama nafasi kufanya kazi yake, hii moja ungeiachia. Wala si kwamba nataka mimi, watu wakajaza tu kama anayetaka ni Hamad. Ikajazwa hiyo fikra na fikra ikaingia, kama nilivyosema jana kwa BBC kwamba katika mambo ya siasa haya inawezekana kabisa watu wakatokea tu wakatoa ushawishi, na ushawishi wakati mwingine ukaaminika na watu wakachukuliwa hatua, lakini ukweli pengine sio huo hata kidogo. Dhamira yangu kabisa, na bado naendelea na dhamira hiyo, kwamba mtu anaposhika nafasi kubwa mbili kwa pamoja wakati mmoja na hasa utendaji, ni vizuri mmoja akaiachia akaweza kuwapa wenzake wakafanya kazi ya kuendeleza. Ndio kilichotokea. Lakini mimi kama kawaida yetu na wenzangu tukasema tumefukuzwa, tukaanzishe chama, tusilete ugomvi. Kwa hiyo kwanza nikubali hivyo. Kwa hivyo ni kweli Maalim ni taasisi, na kama unaingia kupambana na Maalim lazima umejitayarisha. Lakini tunapompa hiyo sifa vile vile tukumbuke ni muda gani amechukua kujenga hiyo taasisi, na mwingine anayeingia kugombea kesho amechukua muda gani. Hiyo nalo lazima ulitizame. Ukichukua tu kwa juu juu ukisema akashindwa sana, akashindwa sana, chukua yeye, tumemjengea huku taasisi toka mapema na kama wenzake, tumekwenda naye toka chama kimoja, tumeingia chama kimoja, tumeingia kwenye mageuzi, tumeingia mpaka kwenye mfumo wa vyama vingi, tunaye, tunaenda naye pamoja, tunafanya naye kazi pamoja. Bahati nzuri nyota yake na utashi wa kisiasa ukakubalika.
Nibaki kwako kidogo.
Naam,
Nibaki kwako kidogo. Tukumbushe kidogo, mlifukuzwa chama pamoja naye wakati ule. Nini kilitokea?
ndio
Tunajifunza nini wakati ule? Chama kimoja lakini
tuliambiwa tuko ndani ya jahazi, tuko ndani ya jahazi na tunalitoboa jahazi. Kwa hiyo tukaonekana sisi hatufai kuwa ndani ya jahazi hilo, na sisi tukua mtazamo wetu, tafsiri ndio nakupa tafsiri yake ni kwamba tuliona kuna hitaji mageuzi.
tafsiri yake nini?
Unajua kulikuwa na frontliners na liberators katule, tunapambana kabisa, tunataka vijana wapate uhuru waweze kupata nafasi zaidi na nini, tukaonekana hatuendi vizuri. Ndio maana hata uchaguzi ule wa 1985 ikawa umeenda kwa mashaka mashaka, tukatiliwa mashaka kwamba hawa wamesaidia kufanya uchaguzi usiende vizuri, pamoja na kwamba ulikuwa mfumo wa chama kimoja. Ndio tunachosema kwamba kama ni kukusanya watu, tuliwakusanya mapema sana. Hatukukusanya hivi bahati mbaya tu, tulianza mapema sana ndani ya mfumo wa chama kimoja. Watu walijenga matumaini kwamba tutawaletea mabadiliko sahihi, kwa sababu watu wanataka mabadiliko, vijana wanataka mabadiliko, na mimi wakati huo nilikuwa kijana na miaka 27. Kwa hiyo unajua kabisa tunataka mabadiliko. Kwa hiyo hilo ndio lilosababisha sisi tukafukuzwa kwenye chama, lakini by then mwalimu tulipokutana naye akasema jambo, ndio siasa. Kwa kweli I did a mistake kuwafukuza. Ndio siasa. Na sisi tukakubali kama ndio siasa. Ule mkutano watu pale Msasani na Maalim tulikuwa pamoja na akasema hilo. Kwa hiyo nasema katika siasa haya yanatokea, na mimi nasema nishukuru Maalim, amekuwa mvumilivu sana, amekuwa mstamilivu. Tumeendelea kuwasiliana naye hata tuko nje ya chama chingine, tunafanya shughuli naye pamoja. Mimi mpaka dakika ya mwisho tarehe 1 ananitumia message, naumwa, naomba dua. Haya ni mambo ambayo lazima tuwatizame kwa upande wa Maalim, kwamba pamoja na yote mnaweza kutafutiana, lakini mambo ya msingi mnakubaliana pamoja na mnaendelea nao pamoja. Nafikiri hili ndio la kushika sana kwetu sisi. Tukirudi katika historia yote hii, jambo moja ambalo ni hilo, na hilo ndio nilisema kwamba sio rahisi kupata mtu wa aina hiyo anayeweza kuvumilia mambo mazito. Maalim ametukanwa sana, Maalim ameambiwa maneno mengi sana, lakini tazama alivyokuwa stable kwa yale mambo ya msingi ambayo anasimamia. Na mimi nasema hili lazima tumpongeze, tumshukuru, tumtakie rehema na amani anapokwenda huko. Amefanya hiyo kazi. Kwa hiyo sio rahisi kusema kwamba atatokea mtu aje achukue avune yale ambayo aliyavuna Maalim kwa siku 2 3 4 5 miaka 2 3. It's not that easy. Kujenga confidence kwa watu, kama kweli unaweza kuwatekelezea, lazima ufanye kazi ionekane.
Kama kweli huyu anaweza kufanya angalau thuluthi yale Maalim. Amejaa mambo ya msingi sana kwa Maalim. Swala la muungano Maalim amesimamia.
Nikushukuru sana.
Nani anaweza kuvaa kibendera hicho?
Nikushukuru sana Hamad Rashid.
Asante.
Bila kuathiri maelezo yako, nirudi kwa Mbatia. Hotuba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati wa msiba, alisema sura ya Maalim alipomtembelea ilikuwa ni tofauti na fikra zilizokuwa alizokuwa nazo dhidi yake, kwamba alimgundua kwamba ni mtu tofauti wakati walipozungumza. Maelezo yale uliyatafsiri vipi wewe kama mwanasiasa?
Ni jambo jema kumsemea mtu wakati ameshafariki. Ndio jambo hata nimesema hapa. Tuyaseme haya mambo wakati watu wakiwa hai, tutakuwa tunatendeana haki zaidi, kuaminiana, na tusiwe tunafanya siasa kwa hisia. Ndio maana anasema hekima ikitumika na utashi wa kisiasa ukiwepo. Nashukuru sana aliyosema Rais Magufuli. Basi wakati ule alivyomwambia 2015, sasa kungekuwa na utashi wa dhati wa kisiasa, tusingeona yaliyotokea 2020. Ndio maana nimesema tutofautishe mifumo, tutofautishe katiba, tunakuja na utashi wa kisiasa wawe kiongozi ulioko madarakani leo. Nitatoa mfano mdogo tu ambao ili nisigonganishe watu wa Marekani kuhusu corona. Unaona Trump alipokuweko na swala la kuvaa barakoa hakulitilia mkazo na namna gani ya maisha, akawa na mambo yake mengine. Biden amekuja akasema siku 100 za kwanza watu wavae barakoa, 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 namna ya kujikinga, akalisimamia. Angalia vifo vinavyopungua kwa kasi kubwa sana Marekani leo hii. Kwa hivyo ni utashi wa kiongozi mwenyewe. Na kwa kuwa sisi viongozi, unajua sheria zilizoandikwa leo hii duniani, katiba zilizopo ni sehemu ndogo sana ya hekima ya binadamu. Na ndio maana unakuta kwenye wimbo wetu wa taifa kuna nguzo kuu tatu: hekima, umoja na amani. Embu basi kifo cha Maalim Seif, hekima tuitumie leo, umoja wa kitaifa tuutumie leo, na amani tuitumie leo hii kuhakikisha yale mema yote mazuri aliyofanya na alivyomsemea rais jana tuyatumie sasa kwa kizazi hiki ambao tunapumua tulio hai, ili kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Na tutumie muda ulio mwingi sasa kwa matendo. Si kila siku tunajifunza, na siasa ni mnyumbuliko. Tunasema makosa yote ya jana japo yasikitisha sana, ni mafundisho yetu ya leo. Kwa hiyo yale makosa yaliyofanyika ambayo Maalim hakutendewa haki, Maalim aliyumbishwa hapa na pale, basi yawe ni mafundisho kwa kizazi hiki, ili Tanzania iwe kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Na tukubali kwamba kamwe kichaka kilichokuhifadhi tusikitie moto.
Nakushukuru sana. Justin Kajerero, unatufuatilia bado bila shaka kutoka Dodoma.
Na ni kweli, na nipende kuungana naye kama alivyomaliza kwamba siasa tutasema tunajifunza, tutaendelea kujifunza kutoka kwa mahali darasani na mahali pengine, lakini ukweli ni kuwa siasa ni vitendo hasa, na hasa demokrasia ni maisha ya kila siku, kwamba tumejifunza mengi. Maalim tunamchukulia kama mwalimu wa siasa kwa kuangalia maisha yake, hasa tukiakisi maisha yake yanatuambia mambo mengi. Kuna somo la uvumilivu, kwamba pamoja na kwamba alikumbana na mengi katika maisha yake, misukosuko ya kutosha, bado haikuwahi kumkatisha tamaa. Hilo liko wazi. Alisema mapema kabisa ndugu Maroto kwamba uvumilivu wa kisiasa hii ni mwalimu hasa kwa vizazi vyote vya nchi yetu, kwamba tukiangalia maisha yake wakati wa ujana, hatari alishakuwa na ndoto kubwa ya kuiongoza Zanzibar, lakini kila wakati alikuwa mvumilivu na aliendelea kufata njia ambazo kimsingi zinakubaliwa katika mfumo wetu wa siasa. Wakati ana umri, wakati tuna maana akiwa tayari ni wa makamu, alipelekwa kizuizini, alinyang'anywa nyadhifa zake zote katika Chama cha Mapinduzi, akaondolewa katika cheo kikubwa kabisa cha pili pale Zanzibar, lakini bado aliendelea kufata taratibu ambazo zinakubalika katika nchi yetu. Na katika kipindi chake cha mwisho akiwa mzee, tumeona misukosuko aliyokumbana nayo, kahama chama, kaenda chama kingine, kuna kutoshiriki uchaguzi wa marudio ya Zanzibar 15, bado mwisho wa siku mpaka anakufa amebaki na misingi yake ile ile.
Kwa hiyo ya kujifunza ni mengi, lakini makubwa ni matatu, kwamba pamoja na kwamba alikuwa mvumilivu, misukosuko aliyokutana nayo haikubadili falsafa wala imani yake kisiasa. Pia alikuwa ni mwalimu wa uongozi. Alishika nyadhifa kuu za juu za chama na mpaka anakufa alikuwa ni makamu za chama pia na serikali. Mpaka anakufa alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Lakini tatu ni katika taasisi hasa ambazo ndo zinazochagiza na kuitekeleza hii demokrasia tunayoongelea, na maana vyama vya siasa. Amekuwa kiongozi wa juu kabisa chama tawala cha Mapinduzi wakati wa mfumo wa chama kimoja, akawa muasisi wakati wa vyama vya upinzani na chama cha wananchi CUF, na mwisho kabisa uchaguzi wake wa mwisho alihama chama na akaenda ACT Wazalendo. Haikubadili msimamo wala mtazamo wake, haikubadili nguvu aliyokuwepo nayo kwa Wazanzibari. Hii ni wazi kabisa kwamba wanasiasa, pamoja kwamba tunasema tutekeleze, kujifunza kulinda chapa zetu, namaanisha brand, kwamba Seif aliyekuwa na nguvu akiwa CCM aliendelea kuwa na nguvu akiwa CUF, hivyo hivyo aliendelea kuwa na nguvu akiwa ACT. Seif aliyekuwa ana mvuto na ushawishi kwa Wazanzibari akiwa CCM ni yule yule aliyekuwa na ushawishi na nguvu akiwa CUF, na mwisho kabisa akiwa ACT. Kwa wanasiasa wa vizazi vyote, kama nilivyosema, ni wakati sasa wa kutekeleza yale ambayo ni mazuri katuachia, na naamini historia ni mwalimu mzuri mara zote, haitombeza Maalim Seif kwa aliyoyafanya, kwa sababu tunayo mengi ya kujifunza katika maisha yake. Na nikiungana na Mheshimiwa James Mbatia, ni wakati sasa wa kutekeleza kuliko kujifunza, kwa sababu maisha ni haya haya na demokrasia ni maisha yetu ya kila siku.
Na dakika chache za mwisho, tunapoelekea mwisho, Ali Makame, maelezo ya Kajerero kwamba ni muhimu sasa wanasiasa kujenga brand. Ametumia neno hilo kwamba identity au utambulisho, kwamba anatoka mahali hapa bado ana nguvu, anakwenda mahali kwingine ana ushawishi, anakwenda mahali, yani hashuki. Ni rahisi
Kwanza nataka tumuelewe Maalim Seif pamoja na maelezo anayozungumza mwenzangu. Maalim Seif ilikuwa ni msomi wa political science
kama Bwana Kajerero mwenyewe.
Kama Bwana Kajerero. Lakini unaweza ukawa msomi lakini usomi wako usiutendee haki, matokeo yake ikawa hueleweki. Lakini Maalim Seif, jambo la kushukuru kwamba usomi wake aliutendea haki kila wakati alipotakiwa afanye nini, alikuwa anajua nini cha kufanya. Nazungumza hivi kwamba Maalim Seif, sababu ambayo kuwa imemfanya mpaka anatoka uhai wake unamalizika duniani, alijua kwamba sasa hivi kwa mfano labda ni wakati wa dhuhuri, kwa hivyo ni swali rakaa 4. Wakati huu ni swala ya magharibi, ni swali rakaa 3. Kwa hivyo alikuwa anajua akili za Watanzania, akili za Wazanzibari sasa hivi zinahitaji nini. Kwa hivyo alikuwa anaendana na lile somo ambalo kuwa yeye mwenyewe ndio fani yake, tofauti na wengine. Sasa kwa sababu yeye ni mwalimu, naamini mwalimu huwa anazalisha walimu wazuri. Kuna walimu wangapi wanakuwa walimu baadaye wanazalisha maprofesa, pengine elimu yake ndio, lakini akazalisha maprofesa. Sasa na mimi naamini kwamba Maalim Seif ametulea watu wengi katika siasa za uvumilivu. Nature ya Wazanzibari ni wavumilivu, na mimi naamini pamoja na hoja ambazo kwa tunazijenga kwamba hatuwezi tukapata mtu kama Maalim Seif, mimi bado nabakia katika msimamo kwamba anaweza akapatikana japo kwa kuchelewa, kwa sababu yeye mwenyewe kawatengeneza Maalim Seif ambao kuwa watamrithi. Kwa hivyo katika mazingira haya, jambo moja ambalo kuwa amelifanyia haki kwamba mwanasiasa yoyote siku zote anatakiwa apunguze maadui, aongeze marafiki, lakini vile vile aangalie mwisho wa msimamo wa kile ambacho kuwa anakiamini. Na yeye Maalim alichokuwa akikiamini na akikipigania ni umoja wa Zanzibari, na mwisho wake kafanikiwa kuweka umoja wa Zanzibari na kijiti kile akamkabidhi Mheshimiwa Hussein, licha ya kwamba ni chama tofauti, lakini sasa hivi Wazanzibari na Watanzania wengi wamekuwa na mapenzi na imani na Hussein kwamba Japokuwa kutakuwa na mrithi kutoka ACT kukamata nafasi yake, lakini kinadharia tayari Mheshimiwa Hussein ameshavaa viatu vya Maalim Seif kwa Wazanzibari.
Nakushukuru sana. Nirudi Zanzibar kidogo kwa Hamad Rashid, muda wetu ni mchache sana. Hamad Rashid, bila shaka unatufuatilia. Maneno ya mwisho, ushauri wako kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla tunapomwenzi Maalim Seif Sharif, kwa ufupi sana.
Mtoto anataka kulelewa na kiongozi mkuu wa kumlea ni rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, viongozi wote wa vyama vyote, na hapa naomba sana sionekane ni ACT na nane, hapana. Maalim alisema sote tuna wajibu wa kumlea mtoto, tumleeni mtoto ili aendelee akue na Zanzibar ibaki na amani na utulivu na kusimamia maendeleo ya kweli, bila ya kushiriki sote na bila ya rais aliyoko madarakani kutushirikisha sote, swala zima la kumlea mtoto huyu tukafika kwenye amani litakuwa ni tatizo la msingi. Hili ni jambo endelevu, natakiwa toka ngazi ya chini, watu walikuwa hawazikani wazikane, watu walikuwa hawasalimiane wasalimiane, sio kwa sababu walikifanya kwa sababu ya Maalim yupo, Maalim ametuachia urithi huu, anasema mtoto tumleeni mtoto tufike salama.
Nikushukuru sana Hamad Rashid kwa maneno machache. James Mbatia, unatuachia maneno gani hapa tunapomwenzi Maalim Seif Sharif?
Ni Maalim hatunaye, ametoka, lakini fikra zake zinaishi, vitendo vyake vinaishi. Viongozi waliobaki wawe na utashi wa kisiasa, tuwe na utashi wa kisiasa, na kwa kuzingatia taifa hili ni letu sote, tutumie maslahi au tusimamie maslahi mapana ya mama Tanzania na Zanzibar ikiwa sehemu ya Tanzania, ili Maalim aweze kupumzika kwa amani, tukianena yale yote mazuri bila kuwa na husda ya aina yoyote. Ninaamini mtoto ambaye ni serikali ya umoja wa kitaifa wa Zanzibar ataimarika zaidi, kwa sababu tuna sehemu irejea, na rejea ilikuwa nani? Ni Maalim Seif Sharif Hamad. Na bahati nzuri, bila kusahau, Amani Karume yupo, tusimbeze, yuko hai sasa. Tumwambie alithubutu namna gani akiwa kama rais wa Zanzibar, akiwa na utashi wa kisiasa, Maalim akiwa katibu mkuu wa CUF, wakaweza kukaa wao wawili tu wakaridhiana mpaka mtoto huyu akazaliwa. Huyu mtoto mzazi mmoja ameondoka, mzazi mwingine yupo. Tumtumie mzazi huyo aweze kufanya malezi yaliyo bora bila kubezana na kuaminiana, ili Zanzibar iwe sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi.
Nikushukuru sana Kajerero kwa maneno machache. Ulionyesha hofu kwamba kizazi cha aina ya kina Maalim kinazidi kuondoka. Vijana unawapa ujumbe gani vijana wenzako ili waichukue hiyo alama aliyoiacha Maalim Seif Sharif?
Na mimi kwa ufupi kabisa nitamaliza na mambo mawili ya msingi. Kwa vijana naona hakika tumeendelea kujifunza na tumejifunza mengi, ila niwaombe kwamba huu sasa ni wakati wa kutekeleza yale ambayo tumekuwa tukijifunza, kwa sababu kujifunza hakuna mwisho. Tuna uwezo wa kuendelea kujifunza wakati tukiyaishi yale tunayojifunza. Kwa hiyo kwa nafasi hii ni washauri hasa wanasiasa vijana ambao wanania na wanajua wanatamani sana kuja kuingia kwenye nafasi za kina Maalim, kuvaa viatu vya wengine wazee. Tuendelee kutumia muda mwingi sana kujifunza ili tuwe bora pindi tunapotekeleza. Na mwisho kabisa sasa hili ni kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Na uona huu ukiwa ni wakati wa muhimu zaidi kwa kwetu sisi na wao hasa kwa ujumla wetu kuwa watulivu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni kipindi ambacho waasisi wa mfumo wa siasa zilizokuwepo sasa hivi na serikali ya umoja wa kimataifa, kwa maana ya kwamba ugawanaji wa madaraka kati ya wapinzani na chama tawala, wote sasa hivi wako nje ya mfumo. Rais Karume amepumzika, lakini pia Maalim Seif Sharif ndio hivyo tayari kesha tangulia mbele ya haki. Nachoshukuru ni kwamba kwa kiasi fulani Mheshimiwa Mwinyi amepata nafasi ya kujifunza kutoka kwa Maalim Seif. Hivyo naomba na atakaye kuja sasa kipindi hiki cha mpito kifupi, atakayefuata kwa maana ya kuvaa viatu vya Maalim Seif Sharif awe ni mtu ambaye atataka kuendeleza pale alipoishia Maalim Seif kwa mustakabali uliokuwa mwema na bora kabisa wa Wazanzibari na Tanzania kwa ujumla.
Asante sana Justin Kajerero kwa nukta hiyo unatufikisha mwisho wa kipindi chetu cha Mizani ya Wiki. Nikushukuru sana kwa kushiriki nasi kutoka Dodoma. Justin Kajerero, huyu ni mhadhiri wa chuo kikuu pale Dodoma. Asante sana Justin. Lakini pia nitambue uwepo wa James Mbatia, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, asante sana kwa hekima yako na kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki. Nikushukuru sana Lukman Maloto, mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa na mwandishi, lakini pia asante sana Ali Makame, mchambuzi pia wa masuala ya kisiasa, asante kwa kushiriki nasi. Kule Zanzibar tumekuwa naye Hamad Rashid, kiongozi wa ADC, lakini pia alipata kuwa karibu sana na Maalim Seif Sharif Hamad. Asante sana kwa uzoefu ambao umetupatia, Hamad Rashid.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante sana. Mimi ni Faraja Sendigeni na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea na kila la heri. Poleni sana Watanzania kwa misiba iliyotupata. Asante.